Tumeanza ndani ya mwaka huu na tulikuwa tumetabiria mwaka huu 2025, tulikuwa tumetabiria hapo kwenye mti. Wakati huo tumevunja jengo hapa. Bwana nasifiwe. Kwa hiyo Mungu akatusaidia mwaka huu. Neno la mwaka huu lilikuwa ni kumiliki na kuongezeka. Tunamshukuru Mungu ametusaidia mpaka kanisa letu kufika hapa. Kwa kweli ni Ebeneza. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya! Ni Ebeneza sana. Na nikawa nasema siku hiyo ya jana, kufika mwezi wa sita mwakani, yani mwakani tunamaliza. Sema amina. Mungu ameniambia hapa watu tutakuwa 300. Piga makofi hata kama hutaki. Mungu anajua mahali waliko. Haleluya. Nitakuruhusu mtumishi urekodi. Umeshika kiuno, ndo kazi hiyo.
Uliota au uliona maono kwamba 2025 ndafanya 1, 2, 3, miezi yote 11, yawezekana kijafanyika hata kimoja. Kwa sababu hakijafanyika hata kimoja, ikafika wakati unakata tamaa, unasema sasa haitawezekana mimi kukamilisha maono, haitawezekana mimi kukamilisha ndoto zangu. Bwana na asifiwe sana. Kama Mungu alipokuwa anamwonyesha Yakobo, anasema akaota ndoto, akaota ndoto, na tazama ngazi imeshushwa. Bwana na asifiwe sana. Ngazi imesimamishwa. Tunapozungumzia kwa habari ya ngazi, ngazi ni msaada. Bwana asifiwe sana. Hauwezi ukapanda kwenye nyumba pasipo msaada, maana wewe sio mjusi, wewe sio paka. Bwana asifiwe sana. Naye paka msaada wake ni zile kucha, asipokuwa na kucha hapandi. Bwana na asifiwe sana. Sasa ngazi ni msaada. Wakati ambao tuko nao tunahitaji ngazi ili tuweze kufikia malengo yetu. Haijalishi unaona kama muda umeisha, tunahitaji ngazi. Mungu anamwonyesha Yakobo msaada kwenye maono, kwenye ndoto. Kuna wakati uliota ndoto unaenda hatua fulani ukaipuuzia, lakini leo Mungu anatukumbusha kwamba katika ndoto tulizoziota, Mungu anatukumbusha katika hizo hizo ndoto, Mungu anatukumbusha uko msaada wake. Kitaka uliota au uliona maono kwamba 2025 ndafanya 1, 2, 3, miezi yote 11, yawezekana kijafanyika hata kimoja. Kwa sababu hakijafanyika hata kimoja, ikafika wakati unakata tamaa, unasema sasa haitawezekana mimi kukamilisha maono, haitawezekana mimi kukamilisha ndoto zangu. Bwana na asifiwe sana. Kama Mungu alipokuwa Anamuonyesha Yakobo, anasema akaota ndoto, akaota ndoto, na tazama ngazi imeshushwa. Bwana na asifiwe sana. Ngazi imesimamishwa. Tunapozungumzia kwa habari ya ngazi, ngazi ni msaada. Bwana asifiwe sana. Hauwezi ukapanda kwenye nyumba pasipo msaada, maana wewe sio mjusi, wewe sio paka. Bwana asifiwe sana. Naye paka msaada wake ni zile kucha, asipokuwa na kucha hapandi. Bwana na asifiwe sana. Sasa ngazi ni msaada. Wakati ambao tuko nao tunahitaji ngazi ili tuweze kufikia malengo yetu. Haijalishi unaona kama muda umeisha, tunahitaji ngazi. Mungu anamwonyesha Yakobo msaada kwenye maono, kwenye ndoto. Kuna wakati uliota ndoto unaenda hatua fulani ukaipuuzia, lakini leo Mungu anatukumbusha kwamba katika ndoto tulizoziota, Mungu anatukumbusha katika hizo hizo ndoto, Mungu anatukumbusha uko msaada wake. Kitaka babu ya msaada. Bwana na asifiwe sana. Msaada unatuwezesha sisi kufika eneo fulani. Ngazi imesimamishwa, na wakati huu ni wakati ambao ngazi tayari imesimama kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Tupo katika hatua ya mwisho, ngazi imesimamishwa, iko mbele yetu. Maana yake tutakapopanda zile ngazi tayari tukishafika juu, tunapozidi kwenda mbele ndio ile 2026. Sema amina kwa jina la Yesu. Hatuwezi tukaufikia pasipo ngazi, pasipo msaada. Sasa msaada wa kimungu utatusaidia sisi, mimi na wewe, kupanda kufika kwenye malengo yale ambayo tulikuwa tunahitaji tufike. Bwana asifiwe sana. Wiki mbili, si wiki mbili, sio tatu, ni kama wiki mbili sasa, ni wiki tatu. Bwana asifiwe sana. Ni nyingi sana kwa Mungu. Mungu anaweza akafanya mambo makubwa na wewe ukashangaa katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu hauko peke yako, ipo ngazi inayokuwezesha wewe kufika. Bwana asifiwe sana. Hatuko peke yetu. Ni wakati ambao Mungu anataka kukamilisha kile kitu ambacho ulikuwa umekipanga. Yawezekana miezi 11 hakijatokea, lakini ndani ya mwezi 12 huu kitatokea, kwa sababu ipo ngazi ambayo ipo mbele yetu, na hiyo ngazi ambayo iko mbele yetu ni lazima uipande. Sema amina. Msaada unatokea. Bwana asifiwe sana. Waache wao waseme kwa habari ya tarehe 9, lakini sisi tunajua ipo ngazi itakayotuvusha. Sema amina kwa jina la Yesu. Wao wako Chini, sisi tuko juu. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya. Ipo ngazi, ipo msaada wa Mungu ndani ya mwezi wa 12. Hiyo ngazi utaiona mbele yako. Mia. Unaota umeshika pesa nyingi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo maana yake ni nini? Bwana asifiwe sana. Msaada unakuja mahali pale ambapo wewe hauwezi. Bwana asifiwe sana. Mahali ambapo unaweza, msaada hauwezi kutokea. Pale ni kweli unakuwa umekata tamaa, unasema mimi basi, unaota ndoto umeshika pesa. Bwana asifiwe sana. Alafu unakurupuka unakuta una pesa. Hiyo ndoto ni mbaya sana. Sema amina kwa jina la Yesu. Umelala na njaa, umekunywa maji, umeota umeshika nini? Pesa. Alafu katika pesa ulizozishika ukaota unaenda sokoni. Bwana asifiwe sana. Hebu nipe nyama, nipe nini, nipe nini, unanunua. Alafu nakurupuka asubuhi, hauelewi hata chai haipo. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Inatakiwa tena chai unywe maji. Msaada wa kimungu unakuja mahali pale ambapo akili yako imefika mwisho. Huu ndio msaada wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hauwezi ukasema ulikuwa na pesa, umeenda dukani, umeenda huko umenunua sijui kitu gani, chochote kile kizuri chakula. Bwana asifiwe sana. Una pesa mfukoni, umeenda dukani, umenunua, umepika, umekula. Alafu unasema msaada. Huo sio msaada. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Ulikuwa nayo. Msaada wa Mungu unakuja mahali pale ambapo yawezekana akili yako, kila kitu chako kimekata tamaa. Sasa kwa sababu kimekata tamaa, hauelewi. Leo kuna wakati unasema, kuna watu mko hapo sema nao, ila mwaka huu una miguu umekimbia. Yaani umekimbia, sijafanya chochote. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo mahali ambapo Mungu anataka kuachilia msaada. Na Mungu anaachilia msaada katika maisha yako. Utamwona Mungu mpaka ushangae. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Unachotakiwa ni kupanda kwa nguvu. Anasema akaona ngazi imesimamishwa juu ya nchi. Bwana asifiwe sana. Katika nchi yetu ya Tanzania kuna ngazi, lakini kama uko rohoni hauwezi kuamini kwamba tunazungumza kitu gani. Mia, unaota umeshika pesa nyingi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo maana yake ni nini? Bwana asifiwe sana. Msaada unakuja mahali pale ambapo wewe hauwezi. Bwana asifiwe sana. Mahali ambapo unaweza, msaada hauwezi kutokea. Pale ni kweli unakuwa umekata tamaa, unasema mimi basi, unaota ndoto umeshika pesa. Bwana asifiwe sana. Alafu nakurupuka unakuta una pesa. Hiyo ndoto ni mbaya sana. Sema amina kwa jina la Yesu. Umelala na njaa, umekunywa maji, umeota umeshika nini? Pesa. Alafu katika pesa ulizozishika ukaota unaenda sokoni. Bwana asifiwe sana. Hebu nipe nyama, nipe nini, nipe nini, unanunua. Alafu nakurupuka asubuhi, hauelewi hata chai haipo. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Inatakiwa tena chai unywe maji. Msaada wa kimungu unakuja mahali pale ambapo akili yako imefika mwisho. Huu ndio msaada wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hauwezi ukasema ulikuwa na pesa, umeenda dukani, umeenda huko umenunua Umenunua sijui kitu gani, chochote kile kizuri chakula. Bwana asifiwe sana. Una pesa mfukoni, umeenda dukani, umenunua, umepika, umekula. Alafu nasema msaada. Huo sio msaada. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Ulikuwa nayo. Msaada wa Mungu unakuja mahali pale ambapo yawezekana akili yako, kila kitu chako kimekata tamaa. Sasa kwa sababu kimekata tamaa, hauelewi. Leo kuna wakati unasema, kuna watu mko hapo sema nao, ila mwaka huu una miguu umekimbia. Yaani umekimbia, sijafanya chochote. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo mahali ambapo Mungu anataka kuachilia msaada. Na Mungu anaachilia msaada katika maisha yako. Utamwona Mungu mpaka ushangae. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Unachotakiwa ni kupanda kwa nguvu. Anasema akaona ngazi imesimamishwa juu ya nchi. Bwana asifiwe sana. Katika nchi yetu ya Tanzania kuna ngazi. Lakini kama uko rohoni hauwezi kuamini kwamba tunazungumza kitu.